Karibuni tena Ganaz Media. Katika siku ya leo tunakuleteni toleo la 19 la kipindi cha usajili na uhamisho. Siku zinasogea haraka sana. Miongoni mwa taarifa tulizowakusanyia siku ya leo, kipindi cha leo kinaihusu Arsenal peke yake zaidi, au tuseme Wolverhampton Wanderers wanakaribia kumsajili goalkeeper Aaron Ramsdale. Vile vile Arsenal imeshaanza kumfuatilia mbadala wa Aaron Ramsdale, naye ni Joan Garcia wa Espanyol, goalkeeper mwenye umri wa miaka 23 huyo. Mikel Arteta, kocha wa Arsenal, anakaribia kuongeza mkataba wake na yani kuwa katika nafasi ya ukocha. Vile vile David Ornstein anaripoti kwamba Eddie Nketiah ameshakubaliana na Nottingham Forest kujiunga na timu hiyo. Mazungumzo baina ya klabu yani Arsenal na Nottingham Forest yanaendelea. Mikel Merino, amini usiamini, bado hajajiunga na Arsenal, lakini tuna taarifa muhimu sana tena sana kuhusu mchezaji huyo. Tafadhali sana kuwa pamoja na sisi mpaka mwisho wa kipindi hichi tukikuleteni taarifa hizo. Tunaanza na goalkeeper Aaron Ramsdale. Kama tunavyoelewa, Aaron Ramsdale amepoteza nafasi yake kama goalkeeper wa kwanza wa Arsenal baada ya kuwasili kwa David Raya msimu uliopita. Kumekuwa na fununu kwa muda mrefu sana kwamba kabla msimu huu kuanza, Aaron Ramsdale ataihama klabu ya Arsenal kwani anahitaji kucheza first team football badala ya kukaa kwenye benchi la wachezaji wa akiba. Wolverhampton Wanderers wametoa ofa ya kumsajili goalkeeper Aaron Ramsdale, ofa ambayo tayari imeshakataliwa kwani wao wamependekeza kwamba wamchukue Aaron Ramsdale kwa mkopo. Mkopo utamalizika, wawe na chaguo la kuweza kumsajili, sio ulazima bali ni chaguo, halafu watalipa sehemu kubwa ya mshahara wake. Arsenal imekataa moja kwa moja ofa hiyo ya klabu ya Molineux. Kwa hiyo klabu mbili hizo sasa hivi zipo mazungumzoni kushughulikia suala la uhamisho wa Aaron Ramsdale. Arsenal wanataka ahame moja kwa moja badala ya kuondoka kwa mkopo. Taarifa hii imeripotiwa na The Athletic na mhusika aliye tweet taarifa hizo ni David Ornstein. Huyu ni gwiji katika taarifa za usajili. Naye Fabrizio Romano anafahamika sana, ameeleza kwamba Arsenal tayari imeshampata mbadala wa Ramsdale iwapo Ramsdale ataondoka. Naye ni mshindi wa medali ya dhahabu katika michezo ya Olympic iliyofanyika mwaka huu kule Paris, huku akiwakilisha timu yake ya taifa ya Uhispania. Goalkeeper Joan Garcia anayechezea klabu ya Espanyol. Joan Garcia mwenye umri wa miaka 23 tayari ameshakubaliana kwa mdomo, hakuna maandishi yoyote mpaka sasa hivi, na klabu ya Arsenal, lakini klabu mbili hizo hazijaanza mazungumzo ya uhamisho wake kwa vile Arsenal inasubiri kufinalize uhamisho wa Aaron Ramsdale kwanza kabla ya kuanza mazungumzo na Espanyol kuhusu uhamisho wa goalkeeper Joan Garcia. Naye meneja wa Arsenal Mikel Arteta Amatriain ameanza mazungumzo na klabu ya Arsenal kuongeza muda wa mkataba wake. Mkataba wa sasa hivi wa kocha Mikel Arteta unamalizika mwishoni mwa msimu huu, kwa hiyo amebakiza kama miezi 11 tu hivi. Hili lilileta speculation kwamba Mikel Arteta baada ya msimu huu atarejea Manchester City, kwa vile kocha wa Manchester City Pep Guardiola naye mkataba wake unamalizika msimu huu, hakuanza mazungumzo na klabu yake ya Manchester City, na inaaminika huenda Pep Guardiola asisajili mkataba mpya. Wengine wanadhani kwamba Pep Guardiola anasubiri hatima ya kesi ya makosa 115 itakapotolewa na Premier League kisha aamue kama atabaki Manchester City au ataondoka. Kwa hiyo hili hatujui litakwenda vipi, lakini tunachokifahamu kwamba mazungumzo haya kati ya Arsenal na Arteta na mkataba mpya utakapofuatia, basi suala la uhamisho la Arteta kuhamia Manchester City litakuwa limekatika, mazungumzo hayo yatakuwa yamemalizika. Taarifa hizi zimeripotiwa na shirika la habari la Sky Sports. David Ornstein tena amezungumzia suala la uhamisho wa mshambuliaji wa Arsenal Edward Nketiah. Eddie Nketiah tayari ameshakubaliana na klabu ya Nottingham Forest kujiunga na klabu hiyo.
Mazungumzo baina ya Arsenal na Nottingham Forest bado yanaendelea. Forest walitoa proposal ya kulipia fees ya milioni 25, paundi milioni 25. Arsenal wamekataa moja kwa moja proposal hiyo. Arsenal wanatarajia Eddie Nketiah auzwe kwa milioni 30 kwenda juu, sio chini ya hapo. Kwa hiyo kuna tofauti ya milioni 5 katika suala la valuation ya Eddie Nketiah baina ya Arsenal na Nottingham Forest. Tunaamini kwamba klabu mbili hizi zitaweza kufikia makubaliano katika suala hili. Naye Fabrizio Romano ametweet na kueleza kwamba Mikel Merino anakaribia sana kujiunga na Arsenal kama ilivyotarajiwa. Mazungumzo ya moja kwa moja yanaendelea jijini London baina ya klabu ya Arsenal pamoja na klabu ya Mikel Merino, yani Real Sociedad. Na mazungumzo hayo kwa mujibu wa Romano yanaendelea vizuri. Kwa hiyo kuna detail ndogo ndogo ambazo zinamaliziwa kabla ya Merino kujiunga na Arsenal. Kwa hiyo anakaribia sana tena sana. Na sasa tuingie kwenye suala la PFA Team of the Season au Team of the Year so to speak. Na vile vile PFA Players Player of the Season. PFA ni Professional Football Association, chama cha wachezaji mapro wanaoshiriki kwenye Premier League. Hupiga kura kila mwaka kuchagua mchezaji bora. Hii ndio tuzo yenye thamani kubwa sana kuliko zote. Safari hii amechaguliwa mshambuliaji wa Manchester City, kiungo mshambuliaji wa Manchester City Philip Foden kuwa ndio mchezaji bora, na mchezaji bora kijana amechaguliwa mshambuliaji wa Chelsea, naye pia ni wingi au mshambuliaji ukipenda, Cole Palmer. Kwa hiyo Young Player of the Year ni Cole Palmer na Players Player of the Year ni Philip Foden. Vile vile imechaguliwa timu bora ya msimu ambapo klabu iliyotoa wachezaji wengi kuliko zote ni Arsenal, ambapo katika timu hiyo ina wachezaji watano ikifuatiwa na wachezaji wanne wa Manchester City, kisha klabu mbili, yani Aston Villa ambayo imepata ingizo la Ollie Watkins na Virgil van Dijk wa Liverpool anatimiza wachezaji 11. Waliotoka Manchester City ni mchezaji bora Philip Foden, mchezaji bora wa msimu uliopita Erling Haaland, Rodri pamoja na Kyle Walker. Arsenal wachezaji wake watano waliochaguliwa ni goalkeeper David Raya ambaye pia ameshinda glove ya dhahabu kama tunavyofahamu, center back wawili Gabriel Magalhaes pamoja na William Saliba, kiungo Declan Rice na nahodha Martin Odegaard. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 11 waliochaguliwa kuwa bora msimu huu. Kuna wachezaji kadhaa ambao wanaingia kwa mara ya pili mfululizo, nao ni William Saliba na Rodri pamoja na Erling Haaland. Na wengine ambao wamewahi kuingia huko nyuma ni pamoja na Kyle Walker na Virgil van Dijk. William Saliba anashinda au anaingizwa kwenye timu ya msimu kwa mwaka wa tatu mfululizo, miaka miwili kwenye Premier League, na kabla ya hapo alicheza kwenye ligi ya Ufaransa Ligue 1 na pia alikuwemo kwenye Team of the Season. Kwa hiyo hizo ndio taarifa zinazohusiana na PFA na tukio la kuchagua wachezaji bora na timu bora ya msimu. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hichi. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo ili uweze kuzipata video zetu kwa urahisi, na kama umeipenda video hii usisahau kubonyeza like. Jina langu ni Mani Mohammed. Tunakushukuruni sana tena sana kwa kutuangalia.